Wanafunzi na wakufunzi wapatao 87 kutoka Chuo cha Ulinzi wa Taifa NDC kilichoko jijini Dar es Salaam tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2024 wamefanya ziara ya mafunzo katika makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma. Akiwakaribisha wageni hao, Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka amesema kwa niaba ya wafanyakazi wenzake anawakaribisha makao makuu ya jeshi.
For me to stand here before you on behalf of the Tanzania Prison Service and indeed on my own behalf to welcome you all to TPS headquarters.
Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya wafanyakazi wa magereza Tanzania kuwakaribisha nyinyi nyote katika makao makuu ya magereza.
This is not the first time for us to receive a delegation of this kind from NDC.
Sio mara ya kwanza kwetu sisi kupokea ujumbe wa namna hii kutoka Chuo cha Ulinzi wa Taifa.
It has been part of our tradition
Imekuwa sehemu ya utamaduni wetu kupokea wageni kama nyinyi, hivyo karibu sana.
to receive guests like you for the past many years. So you are all welcome.
Aidha, mkuu wa jeshi amefurahishwa mno kwa namna wageni hao wakiwemo wa mataifa mbalimbali walivyotumia lugha ya Kiswahili katika kujitambulisha kwao.
And I'm happy that among you, we have many Swahili speakers.
Nafurahi kwamba miongoni mwenu tuna wazungumzaji wengi wa Kiswahili.
The Commandant,
Afande, unastahili pongezi nyingi kwa mafanikio haya.
you deserve many congratulations for this achievement.
Hivyo ni matumaini yangu kwamba mtakaporudi nyumbani mtaendelea kufundisha Kiswahili katika nchi zenu.
And it's my hope that when you go back home, you'll continue to teach Swahili to your fellow countrymen.
Asante sana.
Thank you very much.
Mkuu wa jeshi amehitimisha jinsi ambavyo Chuo cha Ulinzi wa Taifa hufanya kazi.
The Commandant, Major General Ibuge, you have explained to us what NDC is doing since its inauguration way back in
Afande Meja Jenerali Ibuge, umefafanua kwetu sisi nini Chuo cha Ulinzi wa Taifa hufanya kazi tangu kilipoanzishwa mwaka 2012.
2012. You have achieved what you wanted to achieve for the benefit of our nation
Mmefanikiwa kwa kile ambacho mnataka kufanikiwa kwa ajili ya manufaa ya taifa letu na kwa wale wote wanaokuja kwa ajili ya masomo katika Chuo cha Ulinzi wa Taifa.
and to all those who are coming for studies at NDC. Thank you very much.
Asante sana.
Lastly,
Na mwisho, kwa mara nyingine tena, karibu nyote katika magereza Tanzania na mjisikie mko nyumbani.
I once again welcome you all to TPS and feel at home.
Asante sana.
Thank you very much.
Naye kwa upande wake akitoa maelezo mafupi kuhusu chuo, mkuu wa chuo hicho Meja Jenerali Balozi Wilbert Ibuge amesema chuo hicho tangu kuzinduliwa kwake kimekuwa kikiwafundisha maafisa wa jeshi.
For the benefit of those who do not know the college, allow me to give but a very brief history of the National Defense College, Tanzania. We were established in the year 2011 and officially inaugurated in September of 2012, where the first course had 12 senior military officers from the Tanzania People's Defense Forces. The National Defense College has continued to deliver its mandate
Kwa manufaa ya wale ambao hawajui Chuo cha Ulinzi wa Taifa, niruhusu nitoe historia fupi ya Chuo cha Ulinzi wa Taifa la Tanzania.
to not only senior government departments and independent agencies.
Chuo kiliasisiwa mwaka 2011 na kuzinduliwa rasmi mwezi wa 9 mwaka 2012, ambapo kozi ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya maafisa wa ngazi za juu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
These are course members who attend our 47 weeks long course, which usually begins from September to July.
Chuo kimeendelea kutekeleza agizo lake kwamba sio tu kinatoa mafunzo kwa maafisa wa jeshi peke yake, bali pia hata kwa idara mbalimbali za serikali na mashirika ya kujitegemea.
In addition, sir, let me also inform you that at the National Defense College we conduct short custom-tailored courses, also known as the capstone courses,
Na kwa washirika wanaohudhuria kozi hizi ndefu hutumia muda wa majuma 47 ambazo mara nyingi huanza kutoka mwezi wa 9 hadi wa 7.
which cut across the spectrum of national security, from government to private sector.
Kwa nyongeza, hebu niwajulishe, Chuo cha Ulinzi wa Taifa huendesha kozi fupi ambazo hufundishwa katika wigo mpana kwa ajili ya ulinzi wa taifa kutoka serikali na sekta binafsi.
And these are short courses that range from 5 days to 10 days. They are tailored so because as the National Defense College,
Na hizi kozi hutolewa kwa muda wa siku 5 hadi 10.
being part of our mandate to ensure, among others,
Chuo cha Ulinzi wa Taifa ikiwa ni sehemu ya majukumu yetu ili kuhakikisha miongoni mwa wengine sio tu waliopata kozi ndefu, lakini pia watengeneza maamuzi na washauri wakuu katika sekta zote ambao wanaweza kuhudhuria kozi ndefu kutokana na majukumu yao.
but also for decision makers and the senior advisors across the sectors that are able to attend the long course due to their responsibility.
Afande Kamishna Jenerali wa Magereza, kwa mwaka huu 2023-2024, Chuo cha Ulinzi wa Taifa Tanzania kinaendesha kozi ambazo zimeanza mwezi wa 9 mwaka 2023 na zitahitimishwa rasmi tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024.
Commissioner General of Prisons, sir, for this year, 2023-2024, National Defense College Tanzania is running its short course. The course commenced on the 4th of September of 2023, and it will be culminating on the 27th of July, 2024.
Na kwa hili kama ulivyoona kwenye utangulizi afande, tunao wanafunzi 53 katika mgawanyo ufuatao.
And in this regard, as you have seen from the introduction,
31 ni wanafunzi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na 22 ni wanafunzi kutoka mataifa 14 rafiki.
we do have 53 course members,
Na ngoja niyataje ili kuweka kumbukumbu sawa.
with the distribution as follows. 31 are course members from the United Republic of Tanzania across the spectrum as I just informed you.
Wanafunzi hao ni kutoka Botswana, Burundi, Ethiopia, Misri, India, Kenya, Malawi, Namibia, Nigeria, Rwanda, Sierra Leone, Afrika Kusini, Uganda, Zambia na Zimbabwe.
And 22 are course members from 14 of Tanzania's friendly countries. Let me just recap so that the record is in order. These are from Botswana, Burundi, Ethiopia, Egypt, India, Kenya, Malawi, Namibia, Nigeria, Rwanda, Sierra Leone, South Africa, Uganda, Zambia, and Zimbabwe.
Aidha, katika ziara hiyo, Jeshi la Magereza limetoa wasilisho lake lililohusu utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku kitaifa na kimataifa. Wasilisho ambalo limetolewa na Kamishna Msaidizi wa Magereza Kizito Jaka kwa niaba ya Kamishna Jenerali.
We still look at the geographical border. So now let's look at the importance of border or importance of effective border security measures.
Bado tunaendelea kuangalia jiografia ya mipaka, umuhimu wake na hatua za kuimarisha usalama wake.
Effective border security measures are crucial for a variety of reasons.
Ulinzi wa mipaka ni muhimu kwa ajili ya usalama wa taifa ili kulinda raia na kuimarisha udhibiti wake.
They promote safeguarding national interest, protecting citizens, and promoting stability. Several key reasons highlight the importance of effective border security measures are: one, safeguard national sovereignty.
Umuhimu mwingine ni kulinda mamlaka ya nchi. Pili ni kuzuia shughuli zisizo halali kama ambavyo tumekwisha kuona sehemu iliyotangulia kwamba mipaka ilindwe kuzuia shughuli zisizo halali ikiwemo uhamiaji haramu, biashara ya binadamu, madawa ya kulevya, silaha, biashara ya magendo na ugaidi.
Security be a major element of national territorial integrity and government by regulating and controlling illegal and entry to border. Second, preventing illegal activity, as we have already seen in the past slides, that effective border security measure deter and prevent various forms of illegal activity, including illegal immigration, human trafficking, drug smuggling, weapons trafficking, and terrorism.
Kutokana na wasilisho hilo, washiriki walipewa fursa ya kuuliza maswali yaliyojibiwa na Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka.
My question is, inmates have a tendency of teaching each other their tactics and share experiences of ways of committing crime.
Wafungwa wanapoletwa magerezani huwa na tabia ya kufundishana uzoefu wa uhalifu. Je, ni hatua gani jeshi la magereza huchukua ili kuzuia tabia hiyo?
How do you ensure that the inmates do not share these experiences and tactics amongst themselves?
Severely overcrowded, leading to poor
Katika mataifa mengi, magereza huwa na msongamano mkubwa ambao hupelekea wafungwa kukosa mahitaji yao ya msingi ikiwemo matibabu.
So how is
Je, ni kwa namna gani jeshi la magereza Tanzania hukabiliana na changamoto hii?
these challenges in terms of preparation?
Katika neno lake la shukrani kutokana na ziara hiyo, mshiriki kutoka jeshi la Nigeria ameushukuru uongozi wa jeshi la magereza nchini kwa mapokezi mazuri na kisha washiriki wote kuhitimisha ziara hiyo kwa kupanda miti katika maeneo ya ofisi za makao makuu ya jeshi la magereza kama sehemu ya kulinda mazingira kutokana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi.